Niko vizuri, niko na Zahra. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari kabisa. Umependeza.
Asante. Hiki kinini hiki?
Balaa zito. Tuanze moja kwa moja kwenye jambo ambalo limetuleta hapa. Kwa mtu mzima El Bugatti. Jambo ambalo limetrend kwa sasa hivi ni kuwatupia maneno mabaya kabisa marafiki zake pamoja na mabosi zake. Kibinadamu hili limekaaje?
Ila Bugatti. Nimeona mabosi wa GSM, Al Salah, nimemwona Alikiba, nimesikia Ruby pia, Diamond Platnumz, nimemsikia na nani mwingine?
Ndio. Ndio.
Wengi wengi kidogo.
Irene Uwoya.
Yes, Irene Uwoya. Yani hivyo, unajua Bugatti kamdomo.
Ndio.
Kamdomo. Inawezekana akiwa anayazungumza aidha kweli kayavujisha Zailisa au si kweli, kwa sababu yule mtu jamani ana mdomo. Yaani tunampenda ndio maana tunamwambia. Siku zote ukiingia kwenye ndoa kuna vitu unashare, lakini kuna vitu hauwezi kushare. Kama kwa mfano leo hii wewe ukiwa unaongea na simu, kuna simu zingine huwezi kuongea mbele ya mzazi wako.
Ndio.
Unajua kabisa hapa utakuwa msala. Sasa yeye hawezi kuchuja kwamba kipi cha kuongelea mbele ya marafiki na kipi cha kuongelea mbele ya mke na kipi cha kuongea mbele ya mama. Yani hawezi kuchuja. Yeye anaona wote wana uwezo sawa, anaweza akaongea takataka zake mbele ya kila mtu kwa sababu ya mdomo wake. Kilichomponza yeye ni mdomo tu. Inawezekana kama alivyosema kweli wanavyo ama hawana, lakini amezungumza na nani? Angezungumza na mmoja angejua kabisa huyu nilomwambia ndo kavujisha. Lakini kazungumza kadamnasi, watu wanachangia. Sijui nini nini, mwisho wa siku unakuja kumsema mwenzio kama mbaya. Jamani, kuachana sio vita. Ndio maana hata sheria inasema oaneni kwa heri na muachane kwa heri.
Ndio.
Lakini ni mara nyingi sana Bugatti yani anafanya kitendo ambacho wanajamii tunaamini kwamba tukishaachana tu lazima tuanze fujo. Tukishaachana tu lazima tusemane vibaya. Hiki ndio kitendo ambacho yuko nacho Haji Manara. Kwa sababu kwenye maisha yeye ni kioo cha jamii, tunamtazama kwa mambo mengi mno. Lakini kioo hakifanyi kazi kama tulivyokizoea. Yeye si mtu wa zinaa kama anavyosema. Na ndio maana anaoa na kuacha, anaoa na kuacha. Angekuwa mtu wa zinaa, angeoa ndoa zake mbili au moja, angeachana nazo, angeendelea kuzini. Lakini anaoa na kuacha. Lakini wakati anaoa na kuacha, Haji Manara anaachana na wake zake vibaya sana. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, nampenda yule Rubina yule, na nampenda na yule mke wake wa kwanza yule. Yule wa kwanza baada ya zile ndoa zingine za mwanzo achana, huyo wa kwanza ambaye ndugu yake ni Zainab, kiongozi Zainab, yule pia nampenda. Kwa sababu ukiangalia hawa watu wameingia kwa Bugatti ni kwamba wameenda kuolewa, hawajaingia kwa ajili ya kufuata kitu. Umeona? Lakini yeye akiingia kwenye ndoa anawafundisha vijana wakitoka kwenye ndoa na wao wawe watata, na wao warushane maneno na wake zao, na wao waanze kujibizana na wake zao baada ya kuachana. Ndicho ambacho anachokifanya. Kwa sababu miongoni mwa wake zake wengi akiachana nao anajibizana nao maneno, akiachana nao wanatukanana kwenye mitandao. Unawafundisha nini jamii? Unachofundisha jamii ni kwamba na wao wakioa, wakija kuachana na wanawake zao waone ni kawaida kabisa kurushiana maneno. Na tukija kwenye swali ambalo liloniuliza kuhusiana na mzungumziaje, yule mdomo unamponza, mdomo unamponza. Na mimi pia sio miongoni mwa watu ninaowachukia, lakini miongoni mwa vitu ninavyoviamini katika maneno ambayo anayoyazungumza, anatengeneza maadui wengi sana. Yaani anatengeneza maadui wengi sana, na maadui ambao anaowatengeneza kila siku wanazidi kujitengeneza wengine upya. Mathalan, ukiachana na mke wako unaanza kuingia naye kwenye uadui, unatengeneza uadui mwingine. Kwenye upande wa marafiki pia unawasema vibaya, ni uadui mwingine. Tukimzungumzia Diamond na Manara, ni watu ambao wako karibu, wanashirikiana kwenye vitu vingi. Kwenye mialiko ya Diamond Manara yupo, kwenye mialiko ya Manara Diamond yupo, na anamuita kabisa mdogo wangu. Leo hii unamzunguka. Tukija kwa Alikiba, tunamfahamu ni king of mziki huu wa Bongo Flava. Anaimba vizuri. Leo unakuja kusema Alikiba hajui kuimba. Leo unakuja kusema Alikiba si maneno kibao.
Sasa yeye hajui kuchuja kwamba neno hili naweza kulizungumza na marafiki wa namna hii, na neno hili naweza nikazungumza na ndugu zangu, na hivi naweza nikazungumza na mke wangu. Mwisho wa siku umekaa na marafiki, una mke wako, una wazazi wako, unaongea tu. Yakija kutoka unamlaumu nani sasa? Unamlaumu mkeo kwa sababu mmeachana juzi? Sio wake zote ambao wapo hivyo. Mimi naamini kwamba Zailisa ana vitu vingi mno ambavyo Haji Manara anavifanya, ambavyo akiviweka kwenye mtandao watu mtamuona Zailisa mbaya. Lakini kiko wapi? Hajawahi kufanya hivyo. Ulichokiona wewe ndio ambacho kilichoonekana na kila mtu. Sasa iweje leo Zailisa aje kutangaza vitu vyake? Na ndio maana mwenyewe kasema Zai, mimi nina siri nyingi mno za Haji Manara. Sijavujisha hata hiyo moja, nije kuvujisha hizo za leo. Awe anajua mipaka. Na anachokifanya baada ya hizo video kuvuja, anapiga simu kwa watu wa Zailisa, anamtangazia ubaya mwenzie ili afukuzwe kazini, ili kazi anaofanya waone ni mbaya, atavujisha siri za kazi. Hapana, yeye kama bala lake limemkuta pambane nalo. Atafute aliyomvujishia ni nani. Teknolojia ipo, imeenda mbali saizi. Tuko kwenye globalization. Dunia ipo kiganjani. Ana uwezo wa kulipia taasisi fulani pesa ikafanya uchunguzi, ijue ilianza kwa nani, ikaenda kwa nani, ikaenda kwa nani. Lakini nilichokipenda zaidi kwa Haji Manara ni muungwana. Kwa sababu mtu mzima ukivuliwa nguo, yani inabidi uchutame. Amechutama, ameomba radhi. Lakini kuomba radhi kule atakuja kuongea mwenyewe baadaye kwamba imekaaje kaaje au imekaa vipi. Na mara zote ndo anavyokuwa hivyo hivyo. Akishaona kayavuruga anaenda kuomba radhi. Akishaona kayavuruga anaenda kuomba radhi. Mdomo siku zote huo unaponza kichwa.
Ndio. Kupitia kwenye hii situation ambayo imetokea kati ya Haji Manara pamoja na matajiri zake ambao amewatusi, tunaweza kusema hivyo, ama ameongelea vibaya, linatukumbusha kwamba kwenye hadhira ya watu usipende kuongea ongea ovyo.
Kabisa.
Ndio.
Yaani kwenye hadhira ya watu hauwezi ukamjua nani mwema, nani mbaya. Na ndio maana narudia, kuna vitu vingine unaweza ukazungumza na mama, baba asijue. Kuna vitu unaweza ukamzungumza na baba, mama asijue, na kuna vitu unaweza ukazungumza na mke, watoto wasijue. Sasa yeye hawezi kuchambua. Yeye anamuona kila mtu ambaye anayemzunguka ni mtu mwema. Yaani sisi tunazungukwa na watu wa aina mbalimbali, lakini kwenye watu ambao wanaotuzunguka ambao wabaya ndo hao tunaowalisha. Wabaya ndo hao tunaojifunika nao shuka moja. Sasa kuna vitu vingine ilikuwa inabidi kabisa, kama hayo mambo ya Alikiba na nani, wala asingezungumza na watu kama vile wengi. Unajua kabisa mimi kuna rafiki yangu mmoja naongeaga naye moja mbili tatu, unazungumza naye na unamwamini, unazungumza naye. Sasa yeye hajui kuchanganya kama hiki niongee na baba, hiki niongee na mama, vyote unavikusanya unavimwaga katikati. Utajua nani ndo alienda kuvujisha? Utajua nani ndo kasema? Hauwezi kujua kwa sababu wabaya siku zote wanakuzunguka. Ehe.
Kupitia hili inawezekana Manara akapoteza baadhi ya marafiki ambao amewasema mule ndani.
Kashapoteza.
Ndio.
Kashapoteza. Siku zote mtu mwenye hekima ananyamaza. Na siku zote ombea mtu akujibu. Yaani katika maisha ukigombana na mtu ombea akujibu. Maana mtu akikujibu moyo wake kidogo unasuzika, unaondoa kutu. Lakini mtu umeshamsema baya we, afu amekuangalia tena kunyamazia kimya, anaendelea na maisha zake, muogope. Na ndio maana katika maisha haya mtu anaweza akakufanyia ubaya alafu akakwambia namwachia Mungu. Yaani akikwambia anamwachia Mungu, ogopa. Unafikiri anamwachia Mungu, atakuroga huyo. Atakuroga, atakufanyia kitu mbaya, atakuharibia hiki, atakuharibia hiki. Yaani omba Mungu akujibu. Ye kashapoteza marafiki. Kashapoteza marafiki tangu video ama hizo voice notes zilivyovuja, kapoteza marafiki. Leo hii kuna mtu atamwamini aongee na Manara siri? Au leo hii ataaminika aongee na mtu chochote? Mtu mwenyewe sasa, kama mimi mwenyewe hata ningekuwa rafiki yangu ningekuwa naogopa sasa hivi kumwambia story. Mtu mbea unamwambia nini? So hapa nikisema hata kama niko sijamaanisha ubaya hapa, akienda kusema huko atamaanisha ubaya, bora tu hata ninyamaze. Yani once tu zile voice note kuvuja, na ndivyo ambavyo kashashusha mashabiki, kashapoteza watu. Snitch siku zote bwana. Da. Hapana. Yani ule ni usnitch. Alafu mtoto wa kiume kwa snitch haipendezi.
Kwa Manara akafanya usnitch.
Ah, wewe unauonaje? Yani ule ni pro snitch.
Tumeshazoea kuna machawa. Lakini sasa Manara akimwangalia chawa si chawa, ila anakaa kwenye usnichi. Na snitch ni mtu ambaye una ball naye, unakula naye, unamsaidia, anakusnitch. Ukiangalia ile nani yote, wengi sana huwa anazungumza nao, anaongea nao, anapiga nao story, wanaalikana, mtu anakusnitch, unajisikiaje? Watu hawawezi kumjibu, lakini nilimwona Alikiba. Alikiba aliandika kitu lakini kiende kwa upande wa nani? Wa Manara pamoja na wa Zailisa aliandika. Lakini Alikiba ameandika tu vile kwa sababu pengine alikuwa na hasira. Na ukimwona mtu ambaye hajazoea kujibujibu akakujibu siku hiyo hiyo, nayo shida. Kwa hiyo inabidi uende na vitu viwili. Ushamuona huyo roporopo sana, kila ukimfanya kitu anakujibiza. Kila siku asipokujibiza, take it. Akili hiyo. Jifikirie. Na siku zote mtu ambaye hajibu, siku akikujibu, jifikirie sana.
Sawa, kuna kitu kimoja hivi, Manara aliposti ile posti ya mwisho kabisa and then akaomba na msamaha pale mwishoni, lakini ukipita kwenye comment ya shabiki mmoja alicomment pale akawa anamwambia Manara asikurupuke kuingia kwenye ndoa kabisa na watu ambao hajafahamiana nao muda mrefu, na Manara akaja kumjibu akasema kwamba yani kwa mujibu wa kumjibu Manara ni kwamba Zailisa amehusika kwenye ile sakata, yani kwamba kavujisha voice note, na Manara pale anasema voice note za tangia mwaka jana huko Agosti, lakini Zailisa kwa jinsi ambavyo alivyojibu ile comment ya shabiki anasema kavujisha Zailisa. Tukiangalia kwako wewe, kwa upande wako ukiangalia ni kweli Zailisa kavujisha ama ndo vile tu kwa vile tumeachana ndo inawezekanaje uniache alafu nikuombe mema?
Mimi kwenye upande wa kuvujisha Zailisa, narudia tena, mimi sijui.
Ndio.
Siwezi kupata dhambi ambayo sijui inapoanzia. Siwezi kupata dhambi ya namna hiyo. Sijui kama kavujisha Zailisa au watu wake walikuwa wanazungumza nao pale, sijui. Kama kavujisha Zai kweli, anajua Zai. Na kama hajavujisha kweli Zai, anajua yeye na Mungu wake. Kwenye swala zima la Haji Manara eti kuoa watoto 2000, Zailisa sio mtoto wa 2000. Na wake zake wote sidhani kama kuna mtoto wa 2000 pale. Alafu hilo moja. Mbili, eti anaoa watu ambao hafahamiani nao, sio kweli. Kuna watu wangapi wameoa hawa watoto wa 2000 mpaka sasa hivi na miaka yao mingi tu kwenye ndoa. Na kuna watu wangapi ambao wanaoa watu ambao hawafahamu kwa muda mrefu lakini wanadumu. Kitu kinachomponza Haji Manara ni kujikweza. Yaani kujikweza na matarahambe yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Siku zote kifo chake ndio kama hichi. Umenielewa eh?
Ndio.
Mke wa Bugatti, mke wa Bugatti mzuri, mke wa Bugatti sijui nini. Watu wana hasadi. Watu wana husda. Kuna watu wanawake wazuri hawajawahi kuwaposti, kuna watu wanaume wazuri hawajawahi kuwaposti. Wewe unajua kututambia mke wako? Unafikiri kuna mtu anapenda hilo? Yaani kumuoa mtu ambaye haujamfahamu kwa muda mrefu wala sio sababu ya kuto kuishi muda mrefu kwenye ndoa. Na kuolewa na mwanaume ambaye haumfahamu kwa muda mrefu sio sababu ya wewe kuishi vibaya kwenye ndoa. Ndoa ni maridhiano ya watu wawili, jinsi me na jinsi ke. Mkubaliane, muingie kwenye ndoa, muendeleze maisha yenu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinazosababisha mpaka ndoa ikavunjika. Changamoto ya kwanza, vita mbalimbali ambayo unagombana na mume wako, majibizano kidogo yanatokea na mume wako ndani. Mwanamke unatoka unaenda kuhadithia familia yako, na mwanaume unatoka unaenda kuhadithia familia yako. Ukawa ukijua siku zote huyo mkwe wako yeye anampenda mwanae tu, wewe upo kwa ajili ya mbadala, hana namna. Ukishatoka kwenda kumhadithia mamako changamoto za mtoto wake, ni moja kwa moja kwamba mamako lazima atamchukia mkwe wake kwa changamoto ambazo zilipaswa kukaa chini kuziongelea zikakwisha. Changamoto nyingine ni kutokuwa na maelewano tu, maelewano ya hapa na pale na mapishano. Wewe una girlfriend wako, lakini kuna muda tu kila mkiongea lazima mpishane, kila mkiongea lazima mpishane. Hiyo sasa ndio shida. Alafu shida nyingine inabidi tuelewe, tofauti na hizo zote, inabidi tuelewe kitu kimoja. Mwanamke kazi yake yeye kuheshimu amri za mume wake, na mwanaume kazi yake kumpenda mke wake. Kitu ambacho kinachotukwamisha wanawake sisi wengi, tunapenda wanaume zetu. Mwanaume hata ukimpenda, Yaani yeye atakuona wa kawaida. Mwanaume hataki umuonyeshe upendo, anataka umuonyeshe heshima. Anataka ufuatishe amri anazozihitaji. Usiende kule, usiende. Yeye ndo atajua mwanaume kwamba kweli ananipenda kwa sababu kaheshimu takwa langu. Usiende kwenye harusi, hujakwenda, umemheshimu. Na pale unavyomheshimu ni kwa maana unafanyaje? Yana tafsiri ni upendo. Kwa hivyo basi tuwe tunajua kuchanganua hivi vitu. Mwanaume siku zote anahitaji heshima kutoka kwa mke wake. Na mwanamke siku zote anahitaji kupendwa kutoka kwa mume wake. Sasa sisi hapa tunachanganya. Sisi wanawake ndo tunajikuta tunawapenda wanaume, na tukiwapenda sana tunawawekea mazingira fulani vya kutokuwa huru. Tukiwawekea yale mazingira, mnaona kama tunawazingua. Si unajua mpendo kufungwa fungwa sana.
Ya kweli.
Mnaona kama sisi tunawazingua na nini, mwisho wa siku mtu anaamua bora uchiti. Unaona huku kelele bwana, huku kelele. Kwa hiyo mwanamke siku zote, wewe uko kwenye ndoa yako dada, uko na mwanaume wako, boyfriend wako, fatisha anachokukataza na fatisha anachokuambia. Yale matendo unayoyafanya yanakwenda kutengeneza upendo mkubwa sana ndani yake. Na kwa upande wa mwanaume, yeye ndo kazi yake kupenda. Akishaona wewe unachokifanya unamfatisha, ndo pale anakupenda. Na mwanaume akikupenda, wallahi hata amuone mtu anatembea utupu hawezi kumtamani. Akili yote inakuwa kwa mama fulani. Na mwanaume akikupenda hata kama kachepuka, akirudi nyumbani tu ataanza kujishtukia. Ataanza kukutoa auti, ataanza kukupigia magoti umsamehe, anakuomba msamaha bila sababu, ataanza kukwambia mke wangu mimi nakupenda sana, nakupenda, au wanawake wote sijui nini. Huyo ndo mwanaume. Sasa wewe mwanaume unataka kumpenda? He, utakufa. Wana mambo mengi.
Bwana, shukrani sana.
Aya, asante.